Wakazi wa shehia ya Mtofahani iliyopo Mwera wanalalamikia kuhusu kile wanachodai kuwa ni ukiukwaji wa maagizo ya serikali unaofanywa na kanisa la Waadventista wa Sabato katika kipindi hiki ambacho serikali ya Tanzania na nchi mbalimbali zinapambana na kirusi cha COVID-19. Wananchi hao wamesema kuwa licha ya kupeleka taarifa katika uongozi wa shehia, lakini bado mpaka sasa kanisa hilo linaendelea na utaratibu ule ule wa zamani.
Kadhia ya leo si ya kanisa, ni uvunjaji ile wa taratibu za nchi, ndio zaidi, kwa sababu watu mkiwa jamii mbili tofauti, moja ikawa ina kwenda kinyume na taratibu, lazima wengine watafanya nini? Watalalamika, kwa sababu hapa kuna baadhi ya mambo yamefungwa kwa ajili ya jambo hili. Sasa wengine wanaona wanaendelea, amauni wafahamishwe kama atakuwa hawatii au pengine kuna sehemu anakingiwa kifua, iangaliwe.
Binadamu kwanza hatakiwi kuwa mbishi. Kawaida binadamu hatakiwi kuwa mbishi. Na wakati zinapotokea sheria, zinapotangazwa sheria, ikawa sheria ya Mwenyezi Mungu, ikawa sheria ya binadamu, ya serikali, inabidi lazima tufuate sheria. Sasa kama tutakuwa tunafanya ubishi, ina maana tutakuwa tunakanusha sheria. Tukapinga sheria, ina maana tutapata madhara, si ndio? Ama tutapata madhara kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tutakuwa tunapinga Mwenyezi Mungu. Lakini pia tutakuwa kama tutakuwa tunapinga sheria za serikali, tutapata madhara kwa serikali kwa sababu ya tunapinga serikali. Ingawa huku tunampinga Mwenyezi Mungu si vizuri. Mwenyezi Mungu akasema tusome, huku serikali tuambia tusisome, tumekaa tunafuata serikali kwa masilahi ya kutafuta salama. Kwa sababu kama tutapata maradhi hapa mtaani, na imani kwamba hata kule kusoma tutakuwa hatusomi kwa sababu ya maradhi, tutaumwa, tutaweza kusoma? Ina maana tutakosa kusoma. Sasa ili tupate kusoma, tuendelee kusoma, Mwenyezi Mungu atujalie atuondoshe haya maradhi, tupate kuendeleza kusoma. Hasa na wale wenzetu hata kama wana nguvu ya kuabudu na wana hamu ya kufanya ibada, lakini lazima wafuate sheria.
Kwa suala la hapa ambalo tunalolizungumza kuhusiana na suala la mkusanyiko, kama tamko la serikali lilivyozungumza kwamba kwa sasa hivi kutokana na maradhi yaliyokuwepo na mlipuko unavyoendelea, maana sio kwamba unapungua bado bali unaongezeka, kwamba kumezuiwa madrasa, kumezuiwa shule, hata katika ibada kwamba tumeambiwa ni muda dakika 15 tu. Lakini sasa sisi kama hapa tulipo msikitini na madrasa kote pia kumezuiwa. Kwa upande wetu hamna ambaye anayehudhuria kwenye darsa wala katika mkusanyiko, isipokuwa kwa wakati wa swala watu wanakuja wanaswali, kisha kimaliza hapo wanaondoka, hawakai. Sasa lakini ninachoshangaa kwamba upande wa wenzetu hawa Wakristo kwamba wao wanafanya ibada siku zote. Tena sasa hivi imekuwa kwamba siku zote, sio kwamba siku baadhi ya siku tu, ni siku zote. Tena sasa saa nyingine wanaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, au wanaingia mchana mpaka jioni, na sio kwamba wanakuwa ni watu wa hapa tu mtaani, wanatoka sehemu mbalimbali. Sasa tunachosema sisi kwamba malalamiko yetu kuhusiana na hili janga lilokuwepo sasa hivi hapa, watu wanatoka sehemu mbalimbali, hatuwajui wanatoka wapi na hatuelewi wako vipi, wanakuja hapa hatujui watatuenezea vipi maradhi. Sisi wenyewe majirani sasa hivi pia tumepunguza kutembeleana. Sasa wao wanakuja wanakaa na mkusanyiko, na saa nyingine watoto wanakopo nje na wao wanachezesha watoto wao gwaride pale. Wakichezesha watoto gwaride pale, na wale watoto wa hapa mtaani wanakuwepo. Kwa hiyo kama wale watoto wengine washaambukizika na watoto wetu hapa watambukizika, ina maana maradhi yataenea. Kwamba ile taarifa ya kwamba sisi tupunguze kutokana na mujibu wa serikali walivyosema itaongezeka, itakuwa ni kama kazi ya bure tu.
Kwa upande wa mzee wa kanisa hilo ndugu Ezekiel Jackson amesema kuwa swala la kuweka mikusanyiko ya watu kwa muda mrefu si la kweli, kwani wamechukua tahadhari zote za kujikinga na maradhi hayo, ikiwa ni pamoja na kufupisha ibada, ambapo kwa sasa ibada inafanyika kwa masaa 5 ikianzia saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana, huku mmoja kati ya waumini akikiri kuwa ni kweli waliitwa kwa sheha juu ya kupunguza muda wa kufanya ibada.
Wito kwa watu wote, ikiwa ni Waislamu ama Wakristo, tushikamane, na baada ya kushikamane tuwe kitu kimoja, na lengo kubwa tumuombe Mungu, tuhakikishe kwamba tunajinyenyekesha ili kusudi Mungu akapate kusikia kilio ambacho tunakiomba kwa ajili ya tatizo tulilonalo katika nchi yetu hii.
Tumetangaziwa kanisani, ukifika kabla ya kuingia kanisani kuna maji ya mfereji pale unanawa kabla ya kuingia kanisani. Unapotoka unanawa ndio unaenda.
Naam, lakini hauhisi ya kwamba masaa 5 kwa nyinyi kukaa pamoja inakuwa ni hatari zaidi?
Nafikiri kama alivyoeleza mzee wa kanisa hapo kwamba Si muda mrefu sana, lakini pia ninakumbuka tulienda kwa shehe, muda fulani tulienda kwa shehe tukaambiwa kwamba tupunguze muda, na tukapunguza muda wa masaa hayo ya kuanzia saa 2 mpaka saa 12, tukaweka nusu kwa muda saa 7 tulikuwa mwisho.
Kumekuwa na hali ya sintofahamu kwa baadhi ya nyumba za ibada juu ya dhana ya kufupisha ibada na kuepuka mikusanyiko, ikiwa ni njia mojawapo ya kuchukua tahadhari dhidi ya maradhi ya korona ambayo yanaendelea kuwa tishio siku hadi siku. Tumezungumza na naibu wa sheha wa shehia hiyo ili kufahamu kama alipokea malalamiko hayo kutoka kwa wananchi.
Taarifa nayo ya kuwa wanakuja tangu asubuhi mpaka saa 12 kwa ajili ya kufanya ibada yao. Na hata hivyo nilivyopata ile salamu, mimi moja kwa moja nilifikisha kwa sheha. Kwa sababu mimi kama mimi lazima nifuate amri kutoka kwa sheha nifanye nini. Siwezi nikakurupuka tu nikafanya mimi kama mimi. Kwa bahati nilivyoipeleka ile salamu akaniwakilisha, akaniambia basi nenda kawafahamishe. Kama sasa hivi kuna tamko la serikali limesema halitakiwi mkusanyiko. Kwa hiyo nikatoka nikaja hapa nikawaelezea. Nikawaita mkuu wa kanisa akaja, kwa bahati walikuwa kama watatu wakaja pale. Walipokuja pale ndo katika mazungumzo nikawaambia mimi kilionileta hapa sijaja kukatazeni msifanye ibada, ila nilichokuja kukataza mimi ni huu mkusanyiko. Ibada tufanyeni kwa sababu ile ni ibada na huwezi kufanya jambo lolote bila kufanya ibada. Kwa hiyo nikawaambia tu tusiwe na mkusanyiko kama huu, kama hivi, kama hiyo siku niliyokuja ambayo walikuweko ndo hapo wengi wakawa wametawanyika kiasi fulani. Nikaambia ukitazama kama hivi sasa hivi maskuli yamefungwa, mavyuo, yani sehemu nyingi mpaka sehemu za kazi pia zimefungwa. Kwa sababu ya nini? Ya huu mlipuko uliokuwepo. Kwa hiyo na sie tunahitajika tupunguze. Kwa hiyo tusiwe na makundi makundi kama hivi. Kwa hiyo lazima ibada zetu tufanye kwa muda maalum.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.